Asante Senator Methu, Mheshimiwa Rais na watu wote wa Injinia na Nyandarua, mũrĩega? Mwathani agocwo guo cia rĩera-inĩ. Asante sana Mheshimiwa Rais, sababu muda umesonga sana, sitaki kusema mengi, lakini pia nijiunge na wengine kukushukuru kwa kumteua ndugu yetu Injinia Mbugua ambaye anatuambia yeye ni injinia na anatoka injinia, na kufanya yeye kuwa katibu mkuu kwa Wizara ya Miundo Msingi na Ujenzi wa Barabara. And as has been said, Your Excellency, Engineer Mbugua ametufanyia kazi akiwa regional manager wa KeRRA huko kwetu Kiambu, amefanya pia Murang'a na kwetu, because it was his last posting, he did a splendid job for us, and we pray to God that as has been committed by our church leaders that hata kwa Kenya atafanya kazi mzuri vile alitufanyia Kiambu. Your Excellency, nimesikia Ndindi Nyoro ndugu yangu na Senator Methu wakisumbuka sababu ya yale waandishi wa magazeti wanaandika. Na leo umetuambia tukiwa Limuru ya kuwa kelele kwa siasa ni kama music ama kwaya ya kufanya kazi ifanyike kwa hii siasa ya maendeleo. And I know, Your Excellency, you are never distracted by naysayers. And we want to tell our brothers even in the media, Your Excellency, it is very ironical that the same people who are speaking about broken promises are the same people who misreport and misrepresent facts, and especially, Your Excellency, over the finance bill that is before us in the National Assembly. It is the same media houses that have been misrepresenting and misreporting facts. And therefore, Your Excellency, we will not be distracted by the noise and by the naysayers. We shall remain focused. Na vile ulituambia Mheshimiwa Rais ya kuwa chief among your chief promises was a bottom-up economic transformation agenda. Na ukatuambia kwa the bottom-up economic transformation agenda utahakikisha ya kuwa we expand our tax base so that we rope in or we bring in more people to become taxpayers. Therefore, Your Excellency, wakati unatuambia mambo ya housing fund that the 3%, na leo Mheshimiwa Rais umetuambia vizuri, hata mimi kama mbunge ambaye analipwa karibu shilingi milioni 1 kwa mwezi, nalipa, naulizwa kwa ile housing fund nilipe shilingi 2,500 ili kijana ako hapa engineer na yule ako Kikuyu apate ajira, ili awe pia ni mlipa ushuru, ili Wakenya wote tujumuike kulipa ushuru. Your Excellency, pia mipango ambayo uko nayo sio pekee ya housing, NHIF, NSSF, Your Excellency, that by contributing an extra few shillings as a member of parliament, Your Excellency, I will be rescued from every Saturday, every Sunday, almost every day. All these members of parliament wako hapa, mpaka wabunge MCAs, kila weekend wanajumuika na hawa wananchi kuwachangia michango ya mambo ya afya, fundraising za medical care. But by contributing a little bit more of our money from our salaries, we shall be able to have universal health coverage, na kila mtu Kenya aende hospitali na atibiwe na apate dawa bila kulipa chochote, NHIF inalipa. Na kama hiyo, Mheshimiwa Rais, ndio watu wa magazeti na wale naysayers wanatuchochea ati tusilipe ushuru, ni afadhali nilipe 2,500 na vijana wapate ajira. Ni afadhali nilipe hata shilingi 10,000 kwa NHIF na wananchi wangu Kikuyu wapate madawa kwa hospitali.
Na watibiwe bila kulipishwa. Therefore, Your Excellency, mimi nafurahi ya kuwa leo umesema you are not being distracted na hii kelele mingi, na unasikia ni kama music, ni drums, kama hii drum set ilikuwa hapa unapigiwa, uendelee na kazi. Wewe endelea kuchapa kazi, na sisi watu wa kelele usijali, tutakusaidia kuwanyamazisha. Ithuĩ tũtirĩ wĩra ũngĩ tũrĩhagĩrwo kwaria. Andũ a Nyandarua nĩ mũkwenda tũmarĩrie tũmere ũhoro wa ma, tũmere ũhoro wa ma na macio maingĩ. Kwa heshima kuu ni mtambue Deputy Governor wetu asimame wa Nairobi, Deputy Governor Muchiri. Amekaa kwa viongozi wa kanisa.